Ahlan wa sahlan mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu.
Mara nyingine tena na kukaribisha kwa moyo mkunjufu. Mwalimu wako ni mimi Mwinyi Masharubu. Ni tayari? U tayari wewe? Tamathali za usemi leo tuangazia misemo na nahau. Misemo na nahau. Nimeamua nisitenganishe eti tusome misemo kwanza na nahau kwanza, kwa sababu utagundua hawa ni ndugu pacha ambao hawaachani. Misemo na nahau. Na tofauti kati ya misemo na nahau huwa nyembamba mno, hivi kwamba waweza hata ukatumia neno misemo kwa kurejelea nahau au ukatumia nahau kwa kurejelea misemo, na hutakuwa umekanyaga chechele sana. Labda nikutofautishie, ndipo siku nyingine usiwe ukaulizwa maana ya au tofauti ukawa hujui. Nahau ni fungu la maneno, nahau ni fungu la maneno, na aghalabu huwa ni kitenzi na nomino. Kwa hivyo ni fungu la maneno. Kwa hivyo nahau twaona kuwa nahau kwa kawaida huwa ni fungu la maneno, na kwa kawaida huwa ni kitenzi na nomino. Na mafungu haya ya maneno huwa yana maana pana ambazo ni tofauti na maana za kawaida au maana za nje za maneno haya. Mfano, nikiwa na kitenzi piga, kisha niwe na nomino magoti. Ona, haimaanishi nichukue nyundo kisha ile ni goti alafu ka, ka, ka. Huko siko kupiga magoti. Maana ya piga magoti ni kule kufanya nini? Kuketi ukiwa umeegemea nini? Magoti. Sasa umeona kuna tofauti kati ya maneno au maana ya kawaida ya maneno haya na maana ya ndani. Au nije niseme piga maji. Sasa mwingine atafikiria nikisema kuwa nilikutana na mtu huyo akiwa amepiga maji. Sasa anafikiria kuwa maji ndiyo haya. Halafu naye alikuwa na rungu au nyundo. Halafu anapiga maji. Wewe maji utanitambua? Hapana. Piga maji haimaanishi kupiga maji haya. Kuna maana ya ndani. Kupiga maji inamaanisha kuwa mlevi, kulewa. Umefahamu hapo? Umenikumbusha katika mojawapo ya vitabu ambavyo nimeviandika. Uhakikishe umetafuta kitabu hiki cha hadithi chaitwa Sikupendi. Nenda kwenye duka la vitabu, agiza kitabu kimeandikwa na Mwinyi Masharubu chaitwa Sikupendi. Sasa ndani ya kitabu hicho kuna kijihadithi kimoja ambacho kila nikikumbuka huwa nacheka sana. Sasa yupo bwana mmoja ambaye alikuwa yuaenda kumtembelea rafikie. Sasa alipokuwa akienda kumtembelea rafikie, alikuwa amepewa maagizo, akaambiwa ukifika mahali fulani ukiona kitu fulani upinde, alafu usanzuke, upite upande wa kushoto hivyo. Lakini akafika mahali ambapo palikuwa na mgawanyiko wa njia, njia panda. Sasa akashindwa, sasa rafiki yangu aliniambia nifuate njia ipi? Ndio akakumbuka maagizo. Ukifika palipo na njia panda, shika njia ya upande wa kushoto, shika njia ya upande wa kushoto na itakufikisha kwangu nyumbani. Sasa wajua yule bwana alifanya nini? Alipofika hapo penye njia panda, akakumbuka shika njia, akainama, shika njia kwa mikono yake, akitarajia kuwa hiyo njia itafikisha wapi? Kwa rafikie. Sikukwambia, alikesha hapo, akashinda hapo mchana kutwa, usiku kucha, njia haikumfikisha. Sasa kama unamwambia wewe mrongo sana wewe, uliniambia nishike njia, nimeshika njia, nimebaki hapa, watu wananipita hapo wananishangaa. Sasa Hakujua kwa maana ya kushika njia. Maana ya kushika njia haimaanishi kwamba ushike njia kwa mikono yako. Kushika njia ni kuchukua njia fulani au upande fulani kisha utembee ama ufululize mwendo. Haimaanishi ushike njia. Kwa hiyo ndio tukasema kuwa nahau huwa aghalabu ni kitenzi na nomino na huwa zina maana ya ndani. Halafu sasa misemo nayo huwa ni maneno ya kimapokezano ambayo huwa yanaposemwa huwa yana maana ya ndani. Aghalabu huwa ni marefu kidogo, huwa ni sentensi au kijisentensi. Sasa huo ndio utaitwa msemo. Kwa mfano ukisikia nimesema I say wacha nini kisebusebu na kijoyo kipapo. Hebu nikuandikie kisebusebu na kijoyo kipapo. Kisebusebu na kijoyo kipapo. Kisebusebu na kijoyo kipapo. Sasa huu ni msemo wa kimapokezano kutoka jamii, kizazi kimoja hadi kizazi kingine. Kina babu zetu wakawaachia mababu, halafu babu wakuu wakawaachia mababu, kisha kina babu zetu wakawaachia kina baba zetu, kina baba zetu watatuachia sisi, sisi tutawaachia wanetu, wanetu watawaachia wanao, wajukuu, vitukuu, vilembwe, vilembwekweza, vining'ina, vining'ina, hivi hivyo. Ni maneno ya kimapokezano. Sasa ninaposema kisebusebu na kijoyo kipapo, maana yake ni kwamba usijifanye kutotaka ilhali ndani kwa ndani watamani. Kwa mfano umetembea, halafu ulipofika ukapata kuwa ndio walikuwa wamepakua chakula kimeandikwa pale mezani, halafu ukaambiwa bo mdogo, bi mdogo, karibu tule. Sasa ikawa kwamba mwanzo kile chakula ambacho kimeandaliwa ni kile ukipendacho zaidi. Sasa lakini hutaki kuonesha kwamba una hamu ya kula chakula hicho, kaambia asanteni, nimetosheka, nimeshiba, niko sawa. Sasa watakwambia wacha kisebusebu na kijoyo kipapo, kwa maana kwamba wacha kujifanya kuwa hutaki ilhali ndani kwa ndani wafanye nini? Watamani. Kwa hivyo hiyo ndio tofauti kidogo iliyopo kati ya misemo na nahau. La muhimu ni kwamba ina maana ya ndani ambayo ni pana zaidi kuliko maana ya maneno ya kawaida. Usishike njia kwa mikono, au sio? Hebu sasa tuone mifano ya hii misemo na nahau. Kwa mfano nikisema kula mwata, kula mwata haimaanishi ule vile vidudu ambavyo huitwa mwata, lakini ina maana kwamba kula mwata ni kuteseka au kutaabika. Wapo wadudu wengine ambao baadhi ya jamii huamini kuwa iwapo ulikuwa watembea kisha ukamkanyaga mdudu huyo kwa mguu, eti utapotea njia, utasahau ulikokuwa ukielekea. Sasa nikisema nilipokuwa nikija kwako nilikanyaga chechele, haimaanishi kwamba haswa nilikutana na yule mdudu nikamkanyaga, la hasha. Nisemapo kanyaga chechele ina maana kwamba ya kupotea nini njia. Au kwa mfano niseme leo Mwalimu Mwinyi amegonga ndipo. Maana yake ni gani? Kugonga ndipo, kwa mfano hapa nina nyundo, kisha nikiwa na msumari ninagongomelea, nikigonga kabisa kwenye kichwa cha msumari, msumari ukaingia ndani, huko ndiko kugonga ndipo. Lakini haimaanishi kwamba nisemapo amegonga ndipo kwamba amechukua nyundo akagongomelea msumari, la hasha. Ina maana kwamba amelenga shabaha barabara, yani amefanya itakikanavyo kabisa. Mshafahamu? Au niseme kula mwande. Kula mwande ni kufanya nini? Ni kukosa kupata ulichokitarajia. Nikisema hawa hawapikiki katika chungu kimoja, ule ni msemo, hawapikiki katika chungu kimoja, kwa maana kwamba wao ni mahasidi, wao ni maadui, wao ni Hasimu, ni maadui wakubwa. Au nikasema hivi ya kwamba huyu bwana apenda kujitia purukushani. Maana ya jitia purukushani ni kujisahaulisha au kupuuzilia mbali au kutotilia nini maanani. Au niseme hivi, we usiwe mtu wa kutilia mirija. Nini maana ya tia mrija? Mrija, kwa mfano iwapo hapa nina chupa yangu, labda ni chupa ya sharubati au chupa ya soda kwa mfano, kipo kijimfereji ambacho huwa twakitumilia, tunakiingiza mle ndani, kisha unakitumilia kifereji hiki kuchovya kilichomo ndani ya chupa. Sasa hiki kifereji hiki ndicho huwa chaitwa nini? Mrija. Ndicho huwa chaitwa mrija. Sasa nikiwa na nahau tia mrija, tia mrija ina maana ya kutegemea mtu kwa kila hali au katika kila jambo. Haimaanishi kuingiza mrija kwenye chupa ya mtu mwingine, la hasha. Maana ya nahau tia mrija ni kutegemea mwingine katika kila nini jambo. Niwe na nahau hii niseme amefua dafu. Sio dafu. Dafu ni nazi ambayo haijakomaa. Sasa nikisema amefua dafu, simaanishi amechukua yale madafu akaanza kuyafua, la hasha. Maana ya fua dafu ni kufaulu au kufanikiwa. Ushafahamu? Au niseme, waona nikiwa nimekunja hiki kiganja cha mkono, hili huitwa konde. Kuna watu ambao wana tabia mbaya ya kupigana nini? Makonde. Sio? Sasa nikisema, siojua moyo huwa hapa, niseme amepiga moyo konde. Amepiga moyo konde. Haimaanishi eti alipiga moyo wake ngumi, hapana. Maana ya piga moyo konde ni kujishajiisha, kujitia hamu. Ha? Nitaweza, nitafaulu, nitafanikiwa. Huko ndiko kupiga moyo konde. Ushaona? Kule kujishajiisha, kujitia ushujaa. Au niseme tia kitanzi. Tia kitanzi ni kule kuondoa uhai kwa kutia mtu kamba alafu unamnyonga. Ukisema alijitia kitanzi kwa maana alijiua. Ha? Au niwe na mfano mwingine, kwa mfano niseme jifunga nira. Nira huwekwa wale mafahali ambao hutumiliwa kuburura plau katika kilimo. Wale ng'ombe wa kiume ambao huwa wamehasiwa huwa wanaitwa maksai. Sasa iwapo hapa na maksai mmoja na maksai mwingine, huwa kwenye shingo zao twaweka nini? Nira, ha? Ili waweze kuburura ama kuvuta ile plau. Sasa ninaposema nimejifunga nira, simaanishi nimeenda nikachukua nira kutoka kwa maksai nikajitia shingoni. La hasha. Kujifunga nira ina maana kwamba nimejibidiisha, nimejituma, nimewajibika, nimejukumika. Waelewa mambo haya? Au kwa mfano, na uhakika umewahi kumuona labda shangazi wako au halati yako mama, wakati anapofanya kazi hasa pale nini jikoni, huwa yachukua leso halafu anajifunga kiunoni. Ha? Shona?